Naitwa Dkt.Catherine Saguti, ni mganga mkuu halmashauri ya mji Kibaha. Nimefika kwenye banda la elimu ya afya kwa umma na leo tumepewa flash kwa ajili ya kwenda kuwapa wafawidhi wa vituo vyetu ili waweze kuziplay kule ili ziweze kutoa elimu kwa wagonjwa wetu wanaofika kwenye vituo. Lakini pia flash hizi pia tunaweza tukazitumia wakati tunaenda kutoa huduma kwenye jamii, tunapoenda kufanya outreach tunaweza kuzitumia. Masomo yaliyoko humu yataenda kuwasaidia sana wananchi wetu ambao wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia kwenye community. Masomo yaliyoko humu yanahusiana kabisa na mambo ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukiza na vitu vingine vya kuimarisha afya. Hii itasaidia sana kwa sababu mtu unapopata elimu unaweza ukapunguza magonjwa mengi sana. Kwa hiyo tunapo attack source kwa kupeleka elimu kwa jamii inasaidia sana kupunguza magonjwa. Kwa hiyo zitaenda kutusaidia na watu wataenda kupata elimu jinsi ya kujikinga na magonjwa mbalimbali, jinsi ya kuweza kujua ni vitu gani wafanye ili wasiweze kupata magonjwa.
Naitwa Dr. Honorata Rutatinisiibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Tabora. Tunashukuru sana wizara kwa kitengo cha huduma wa elimu ya afya kwa umma kwa kutengeneza hizi flash ambazo zina jumbe mbalimbali za huduma za afya ambazo sisi kama kwenye mikoa yetu zitatusaidia sana kuzipeleka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kuziweka. Tunajua vituo vyetu vina TV au runinga, kwa hiyo itasaidia sana kufikisha elimu kwa jamii kwenye masuala ya afya katika vitengo mbalimbali, huduma za uzazi, huduma za afya ya uzazi, huduma za kifua kikuu, huduma za ukimwi, yote itatusaidia. Na hii tunaishukuru sana kwa sababu tumezoea TV zetu nyingi watu wanaangalia vitu vingine, lakini maybe havihusiani na afya sana, lakini tukiwa na hizi itasaidia mgonjwa au ndugu ambao wamesindikiza wagonjwa wakiwa wanasubiria au wagonjwa wanasubiria kupata huduma, inasaidia kupata uelewa wa elimu ya masuala ya afya katika afua mbalimbali.
Naitwa Dr. Zablon Masatu, mganga mkuu wa mkoa wa Mara. Napenda kutoa shukrani kwa Wizara ya Afya kwa kutupatia flash hizi ambazo zinatoa elimu, zina ujumbe wa elimu ya afya kwa wananchi. Katika vituo vyetu vya kutolea huduma ndani ya mkoa wetu wa Mara, vituo vingi tumeweka screen za TV kwa ajili ya wananchi wakati wanapata huduma na wanapokuwa wanasubiria kupata huduma mbalimbali. Tunaweka flash hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya wao kupata elimu ya masuala ya afya kwenye maeneo mbalimbali, yakiwemo maeneo ya elimu ya mama na mtoto, lakini maeneo ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wetu wanazipata hizi elimu katika vituo vyetu na tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Dr. Juma Mombokaleo, ni mganga wa halmashauri ya wilaya ya Moshi. Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Afya kwa kuweza kutupatia flash ambazo zina jumbe mbalimbali za kuelimisha kwa wananchi wetu. Kwa na sisi tutazitumia vizuri kwenye vituo vyetu. Wakati wananchi wanasubiria kupata huduma, basi wataweza kuona hizi jumbe mbalimbali ambazo lengo kubwa ni kuwaweka wananchi kwenye ufahamu wa kujua kwamba tunaweza tukapata huduma, tunaweza tukajikinga na magonjwa kabla ya kuugua. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Afya, kwani ni kitu ambacho kitaenda kuongeza uelewa kwa wananchi, na sisi itatusaidia kwenye kutoa ujumbe mbalimbali. Kama mnavyojua, tuna saa nyingine tunazunguka kwenye masoko, kwenye mikusanyiko, kwenye nyumba za ibada kutoa jumbe mbalimbali. Kwa kokote kule mwananchi alipo, basi atafikiwa na jumbe hizi ili kuwaweka katika mazingira ambayo wataweza kujizuia na magonjwa, lakini vile vile itaweka katika hali ambayo kama wanapata magonjwa basi wakimbia haraka kwenye vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata matibabu.
Naitwa Dr. Fani Musa, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Muheza. Elimu ya afya kwa umma ni muhimu sana na ni nyenzo muhimu ya kuhakikisha kuwa wananchi wanafikiwa na taarifa sahihi za afya. Kwa hiyo katika maeneo yetu ya kutoa huduma au kazi ya jamii, tunapopata taarifa hizi muhimu ambazo tayari zimeshaandaliwa na Kuonekana kuwa zinaweza zikabadilisha hali bora ya maisha au afya ya mwananchi ni msaada mkubwa. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipata video mbalimbali kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kupitia Wizara ya Afya. Nyingine ziko kwenye mfumo wa video, zingine ziko kwenye mfumo wa sauti peke yake. Zimekuwa zina msaada mkubwa sana kwa sababu kwenye vituo vyetu vingi tayari tuna TV ambazo mgonjwa anapokaa, anaposubiri huduma, basi anakuwa anapata pia na elimu sahihi ya magonjwa ya elimu ya umma ya afya. Lakini la pili, hizi huwa ni muhimu sana pia kwenye maeneo yetu kwenda kutoa maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu. Kwa mfano, kwa kipindi ambacho tunakuwa na magonjwa ya milipuko yanapotokezea maeneo kwetu au kipindupindu, huwa tuna utaratibu pia wa kufikisha taarifa hizi elimu ya afya kwa umma. Kwenye maeneo yetu mengi huwa kuna videos au mabanda ambayo yanakuwa yanaonyesha sinema, yanaonyesha mpira. Kwa hiyo tunaitumia kama ni fursa ya kuzifikisha hizi kwenye maeneo hayo kwenye kipindi kile labda cha mapumziko au kabla ya sinema au tuseme movie haijaanza, basi wananchi wanaweza kuona kitu gani ambacho kinaendelea na tahadhari gani waweze kuchukua ili wasiweze kupata yale magonjwa ya milipuko. Lakini pia tunaona kwenye mabasi au magari yetu, wananchi wanaposafiri pia huwa wanapata hizi jumbe mbalimbali kupitia elimu ya afya kwa umma. Kwa hiyo rai yangu au wito wangu, sisi waganga wakuu, waganga wafawidhi na watu wengine tuhakikishe kuwa muda wote zile TV zetu katika hospitali zinakuwa zinawaka na zinaonyesha hizi taarifa.